Kuitikia nitakuonyesha mambo magumu na makubwa usiyoyajua. Maana yake kuna mambo ambayo kwa akili za kibinadamu yamefika mwisho. Akili ya mwanadamu huwa ina kikomo, ila akili ya Mungu haina kikomo. Ndio maana Mungu anasema yeye ni yeye yule jana, leo na hata milele. Maana yake yeye mambo yake anayoyafanya ni yeye anaweza akafanya jana, aliyefanya jana anaweza akafanya leo na anaweza akafanya milele. Milele ni jambo ambalo halibadiliki, lakini kitu ambacho sio cha milele kinabadilika. Kuna vitu ambavyo unaweza ukawa unaviangalia kama mtumishi wa Mungu, ukawa unaomba kwenye maisha yako kwamba Mungu atende jambo kwenye maisha yako, lakini lile jambo umewashirikisha watu, umewashirikisha watumishi wa Mungu, wameomba naye mpaka wengine wamekata tamaa, mwingine mpaka anaweza akaambiwa kwa sababu umetenda dhambi, kwa sababu ya hitaji lake kila anapoliombea halina matokeo. Sasa ukishafika kwenye kipindi cha namna hiyo kwamba kila ninachokiomba hakina matokeo, maana yake Mungu anatamani ashughulike yeye. Mambo yoyote magumu huwa Mungu anaanza kujitwalia utukufu. Sasa Sara alikuwa amefika umri ambao sio rahisi tena kuchukua ujauzito. Kwenye jambo la design hiyo, Mungu analeta habari njema ya baraka kwenye wakati ambako hastahili kupokea mtoto, Mungu akaleta habari ya kupata mtoto. Ndipo hapo Sara akacheka. Alipocheka Sara, malaika akamwambia hivi kwamba kwa nini unacheka sasa? Akaambia mbona mke wako anacheka? Alicheka kwa sababu kwa habari ya kupata mtoto ulikuwa umekoma ule wakati. Ambavyo mtu hapa ambaye ananisikiliza anaweza akawa amehesabu umri wa kuolewa, miaka ya kuolewa imekoma, anajua kabisa hapa sitapata mme, miaka ya kuoa imekoma, kwamba hapa sitapata mme. Anaweza kuwa ni miaka ya kupata kazi, anaona imekoma. Kumbe Mungu, wewe unavyoona miaka yako imekoma kibinadamu, kimungu huwa miaka inaongezeka, hamna shida yoyote. Sasa Sara akawa anacheka, Mungu katuma malaika wajumbe wake. Alivyofika mahali pale, wakamwambia kwamba majira kama haya mwakani mke wako atakumbatia mwana. Akacheka Sara akasema, Mungu sio kaniambia uongo. Malaika akajua huyu amecheka. Kuna mtu anitazama sahihi, majira ya kupata ajira yake imekoma, ana miaka 10 na CV zake ameziweka ndani tu, hapati kazi. Ana miaka 20 amesoma na CV zake, hana kazi. Mwingine ana miaka mingi, mwingine ni mgonjwa, ana miaka 30 amelala. Kwenye Biblia inasema na mgonjwa aliyekuwa amelala kitandani miaka 30 akainuka. Sasa huyu ambaye anasema kwamba ana miaka 5 hajainuka kitandani, anaona kwamba majira yake yameisha. Nikwambie, miaka 5 ni michache sana kwa Mungu. Kuna uwezo ambao Mungu anaweza akaachilia uponyaji.